A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dada zangu katika iman, natumai mu bukheri wa afya, na leo hii tutaendelea na audio yetu na nitazungumzia kuhusu thamani ya mwanamke katika Uislamu. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika Suratu Nisa aya 34, fasalihatun hafidhatun lilghaibi bima hafidha Allah, basi wanawake wema ni wale wenye kutii na wanaojilinda hata katika siri, kwa kuwa Mwenyezi Mungu ameamrisha wajilinde. Dada zangu katika iman, yatufasa kufahamu ya kwamba mwanamke ni nusu ya jamii yote, naye ndiye mlezi wa nusu nzima ya wengine. Tuangalie dada zangu katika iman, vyeo vya mwanamke katika Uislamu. Mwanamke kwanza kabisa ni mama. Pili, mwanamke ni mke. Tatu, mwanamke ni binti. Nne, mwanamke ni dada. Tano, mwanamke ni mama mdogo. Sita, mwanamke ni shangazi. Saba, mwanamke ni bibi au nyanya na kadhalika. Hivyo ni baadhi tu ya vyeo vya mwanamke. Fa idha salahat imra'atu salaha almujtamaa wa idha fasadat fasada fasadiha kulli shay'in, yani mwanamke akiwa sawasawa basi jamii nzima hunyooka na kuwa sawa, na mwanamke akiharibika basi huharibika na kila kitu katika dunia. Tazama dada zangu katika iman, maisha ya leo katika nchi nyingi za kimagharibi, namna wanawake walivyoiharibu tabia na hata kuharibu waume wengi kwa sababu yao, yani kuharibika kwa waume wengi kwa sababu yao. Lakini pia dada zangu katika iman, tutazame baadhi ya nchi ambazo wanawake wao wamekuwa na ustaarabu, kisha wanaume wao nao wakawa wastaarabu na maisha yao kuwa ya kistaarabu kabisa. Huyo ndiyo mwanamke ambaye amepewa nafasi kubwa na thamani ya juu katika Uislamu. Dada zangu katika iman, kila mwenye kusoma vyema tarikh au historia ya Kiislamu na akaisoma vyema Quran, bila shaka atabaini na kuijua thamani ya mwanamke katika Uislamu. Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Quran hakuna mahala ambapo ameteremsha sura maalum ya wanaume, lakini dada zangu katika iman, ameteremsha sura Allah subhanahu wa ta'ala maalum na akaipa jina la Suratun Nisa, sura ya wanawake. Na ukitaka dada zangu katika iman kujua nguvu ya mwanamke, basi soma kisa cha Nabii Musa alayhi salam wakati anazaliwa. Dada zangu katika iman, Nabii Musa wakati anazaliwa, bila shaka alizaliwa kipindi ambacho Firaun alikuwa ameahidi kuwachinja watoto wote wa kiume wanaozaliwa kipindi hicho. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika Suratul Qasas aya ya 4, inna fir'auna ala fil ard waja'ala ahlaha shi'a yastad'ifu ta'ifatan minhum yudabbihu abna'ahum wayastahyi nisaahum innahu kana minal mufsidin. Hakika Firaun alitakabari katika nchi na akawagawa wananchi makundi mbalimbali, akalidhoofisha taifa moja miongoni mwao, akiwachinja watoto wao wanaume na akiwaacha watoto wao wa kike. Hakika yeye alikuwa katika mafisadi wakubwa. Dada zangu katika imani, katika wakati huo ndipo Nabii Musa alayhi salam akazaliwa, na kwa ufupi historia yake iko wazi kabisa, kwani mama yake Nabii Musa pale alipomzaa Nabii Musa akaingiwa na hofu katika kipindi hiki kigumu.
Kisha akapewa maelezo amtie katika sanduku na amtupe katika mto wa maji. Dada zangu katika imani, moja kwa moja maji yakampeleka Musa alayhi salam akiwa kitoto kichanga katika kijisanduku, maji yakampeleka katika nyumba ya Firaun. Na haya ndiyo yaliyojiri, na hapa ndipo utabaini nguvu ya mwanamke. Walipomwokota Musa, Firaun akasema lazima achinjwe. Mkewe Firaun Asia radhiallahu anha akasema hivi kama ilivyokuja katika Quran Suratul Qasas aya 9: وقالت امرأة فرعون قرة عين لي ولك لا تقتلوه عسى أن ينفعنا أو نتخذه ولدا. وقالت امرأة فرعون قرة عين لي ولك لا تقتلوه عسى أن ينفعنا أو نتخذه ولدا وهم لا يشعرون. Na mke wa Firaun alisema, atakuwa kiburudisho cha macho kwangu na kwako, msimuue, huenda akatufaa au tumpange kuwa mtoto wetu, wala wao hawatakutambua. Dada zangu katika imani, kwa kauli ya mwanamke na mikono yake salama, Nabii Musa akasalimika kuchinjwa na akalelewa kwa Firaun, na ikawa ni sababu katika asbab kupitia mwanamke huyu. Ndiyo mwanamke ambaye akitumia au akiwa sawa, kila kitu huwa sawa kutokana na nguvu alopewa na kujaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Dada zangu katika imani, kadhalika tumtazame mwanamke Bilqis. Tukisoma Quran na tarikh kadhalika zaelezea mambo kadha kuhusu mwanamke huyu Bilqis. Dada zangu katika imani, Nabii Suleiman juu yake amani alimkosa ndege Hudhud, kisha baada ya kurejea alimpa habari juu ya watu aliowaona wakiabudu jua. Baada ya kuandika barua ambayo yasema nayo ni katika Surat An-Naml aya ya 30 hadi 33, aliandika Nabii Suleiman barua kwa mfalme huyu Bilqis na watu wake ambao kwamba walikuwa wakiabudu jua. Akasema Nabii Suleiman katika barua yake, innahu min Suleimana wa innahu bismillahir rahmanir rahim alla ta'alu alayya wa atuni muslimin. Yani imetoka kwa Suleiman, nayo ni kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma mwenye kurehemu, msinifanyie jeuri, na fikeni kwangu nanyi mmekwisha kuwa wenye kusalimu amri. Dada zangu katika imani, mwanamke huyu alikuwa na jeshi lake, na baada ya kupata barua aliwataka ushauri juu ya barua hiyo, nayo alisema, na aliwataka nani ushauri? Aliwataka jeshi lake ushauri. Ni mwanamke alikuwa na jeshi na nguvu na uwezo wa kivita. Kwa hivyo aliwataka, alipopata hii barua kutoka kwa Nabii Suleiman, aliwataka jeshi lake ushauri kwanza. Qalat ya ayyuha almalau aftuni fi amri ma kuntu qati'atun amran hatta tashhadun. Qalu nahnu ulu quwwati wa ulu ba'sin shadidin wal amru ilayk Wal amru ilayka fandhuri madha ta'murin. Kwa hivyo aliwataka jeshi lake, Bilqis aliwataka jeshi lake ushauri, akasema, enyi waheshimiwa, nipeni shauri katika jambo langu hili, kwani mimi sikati shauri yoyote mpaka mhudhurie. Wao walisema kumjibu Bilqis katika ushauri wao, wakasema, sisi ni wenye nguvu na wakali kwa vita, na amri iko kwako, basi tazama ni nini unaamrisha. Dada zangu katika imani, maneno haya yanamaanisha kwa sababu wao jeshi lao lina nguvu, basi wapo tayari kwa vita. Kwa hivyo hapo palitakiwa kufanya nini? Kutokea umwagikaji wa damu. Lakini kwa hikma ya mwanamke huyu Bilqis na uwezo mkubwa aliokuwa nao na cheo chake na jeshi aliyokuwa nayo, akasema kama ilivyokuja katika Quran Suratu Naml aya ya 34 hadi 35. Qalat innal muluka idha dakhalu qaryatun afsaduha waja'alu a'izzata ahliha adhillah wakadhalika yaf'alun wa inni mursilatu ilayhim bihadiyati fanadhiratun bima yarji'u almursalun. Akasema Bilqis, hakika wafalme wanapouingia mji wanauharibu na wanafanya yale watukufu wake yani wanafanya wale watukufu wake kuwa wanyonge, na hivyo ndivyo watendavyo. Lakini mimi nitawapelekea zawadi, nami nitangoja watakayorudi nayo wajumbe. Angalia hikma aliyokuwa naye mwanamke huyu. Kama si ujasiri na hikma yake, angeliwaamrisha wale askari wake wapigane vita na Suleiman, lakini alitumia hikma, na hiyo ndio hikma ya wanawake. Dada zangu katika imani, namwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe hikma hii aliyokuwa naye Asia na huyu mwanamke Bilqis. Shukran jazila.